Mechi ya Simba na Singida Fountain Gate na Simba kupita kwa mbinde kuelekea kwenye fainali ya Ngao ya Jamii na kuifata Yanga kwenye fainali hiyo ambayo itachezwa Mkwakwani Tanga. Simba kupita kwa mbinde mpaka kusubiria hatua ya mikwaju ya penalti. Watu wengi wameitafsiri kama timu ya Simba ni dhaifu licha ya kuweka kambi yake huko nchini Uturuki, lakini Singida Fountain Gate walikuwepo hapo Arusha, lakini wameichosha Simba, hatimaye mikwaju ya penalti ikaamua. Lakini pia mwamuzi amekuwa akilalamikiwa na mashabiki kwa kuipendelea zaidi Simba. Matukio mengi ameipendelea Simba kuliko Singida Fountain Gate. Shaffih Dauda yeye amekuwa tofauti, yeye ameandika hivi: ubora wa Singida umeibua mapungufu ya Simba. Baada ya mechi ya Simba na Singida Fountain Gate, watu wengi wanaiangalia Simba baada ya kushindwa kushinda ndani ya dakika 90, huku wengi wakiamini Simba ilipaswa kushinda kwa sababu ni timu kubwa kuliko Singida Fountain Gate. Wanasahau Singida Fountain Gate imeimarika zaidi kuliko ilivyokuwa msimu uliopita. Usajili wa wachezaji kama Kakolanya, Gadiel Michael Onyango Ambundo wameongeza ubora kwenye kikosi, ndio maana Simba imepata ushindani mkubwa. Mwisho wa siku tunaangalia mapungufu ya Simba kwa kushindwa kupata ushindi dhidi ya Singida Fountain Gate. Hatuangalii mapungufu mengine ya Simba yanasababishwa na ubora wa Singida Fountain Gate. Shaffih Dauda amemaliza kwa kusema kwamba Singida Fountain Gate imezidi kuimarika kushinda ya msimu uliomalizika. Kwa hiyo udhaifu wa Simba unapimwa na ubora wa Singida Fountain Gate kwa hivi sasa. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.